Karibu katika channel yetu ya Tanzania Drivers Media kupata habari, burudani na michezo. Usisahau kusubscribe, kulike channel yetu, kisha bonyeza kengele iliyopo chini ili kufurahia matukio zaidi.
Ndugu wananchi, tunajua tuko katika awamu ya tatu ya ugonjwa wa COVID-19 au Uviko 19. Tumetoka awamu ya kwanza na changamoto zake, tumetoka na awamu ya pili, jinsi ya kujikinga tumeelekezwa vizuri, hatua zote zile zinatakiwa tuendelee kuzitumia. Lakini hii hatua ya tatu ya ugonjwa huu ni bahati sana. Kitaalamu tulikuwa tunasubiri hata chanjo ikae vizuri, tuthibitishiwe chanjo ambayo tutaweza kutumia kama Watanzania. Nitumie jukwaa hili kumshukuru sana Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mama yetu kipenzi, ametuonyesha chanjo sahihi kwa ajili ya Watanzania, na yeye pamoja na viongozi wa ngazi ya mkoa na wilaya wameshapigwa chanjo. Mimi nampongeza sana, na ndugu wananchi tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Leo mbunge wenu nimekuja katika viwanja vya Mwembe Madoni. Moja ni kuwaambia chanjo hiyo ambayo tumeona viongozi wetu wametangulia ni kama chanjo nyingine zote ambazo tumewahi kupigwa tukiwa na umri mdogo. Tumepigwa chanjo ya ndui, tumepigwa chanjo ya tetekuwanga, surua na chanjo nyingine nyingi. Chanjo zote hizo hakuna hata moja imetengenezwa hapa nchini. Chanjo zote zimetengenezwa na hao wenzetu wataalamu nje ya nchi, kama ilivyo hii chanjo ya COVID-19 na yenyewe imetoka huko. Sisi tunahitaji kuiamini kwa viongozi wetu ambao tunawaamini wameshaanza. Kwa mimi kama mbunge wenu Issa Mtemvu nimekuja kuambia na hilo, ninaunga mkono chanjo hii na ninawahitaji wananchi wangu wa kata ya Goba, hususan mtaa wa Goba niliyopo hapa, muielewe hiyo chanjo na twende pamoja na rais wetu Mama